Mwaka huu vilevile, kwa sababu wakulima wa ngano, wakulima wa barley, tukifika mahali ya kuvuna, Kiswahili inakuwa mingi. So niliamurisha wale millers na nikawaambia millers, kabla hatujaongea vile mtaagiza ngano kutoka mahali popote, lazima kwanza mnunue ngano ya wakulima. Na nimemwambia hawa, leseni ya kupatiwa ile utaagiza kutoka sehemu ingine ni ile receipt umelipa wakulima wa Kenya kwa kununua mazao yao. So hiyo ndio mpango tuko naye, na tunataka tuhakikishe hiyo kazi itimie kabla hatujatoa leseni yoyote ya kuagiza ngano, barley kutoka dunia ingine, mpaka tuwe tumenunua barley na ngano ya wakulima wetu wa Kenya na imeisha. Hapo ndio tutaanza kuagiza kutoka sehemu ingine. Saa hizi tunavuna mahindi na chakula zingine pia. Tumepitisha jana, juzi katika baraza la mawaziri, na tumesema ya kwamba tutanunua kama serikali magunia ya mahindi, na tunanunua na shilingi 4,000 katika dunia ile ingine yote. Lakini tumesema private sector, wale watu wananunua mahindi, nyinyi msipatiane mahindi yenu hivi hivi, tafuteni bei mzuri. Hii mimi nanunua ni ya kupatia watu wale wako na njaa mahali fulani fulani fulani. Our millers, nyinyi panganeni na hao watu, walipe nyinyi pesa mzuri. Walipe nyinyi pesa mzuri. Nyinyi mnanielewa? Mkipatiana mahindi yenu bei ya chini, shauri yenu, lakini panga, tutawasaidia. Lakini ile nimesema, siwezi kukubali mahindi irudi chini ya shilingi 4,000. Ikitaka kurudi chini ya hapo, mimi nitaongeza pesa ninunue zile ambayo imebaki. Lakini mimi najua millers, hata mimi, unajua, hata mimi nimeuza yangu na nimeuza 4600. So kama unahitaji mawazo ya vile ya kupanga panga, utaniona kando.